Dr. Ruby, kuna mgeni wako.
Oh, mruhusu aingie.
Haya. Huyu hapo.
Habari ya saizi dokta.
Ni salama.
Samahani kwa majina, mimi naitwa Stani. Nakaa mtaa hapo chini hapo.
Sawa.
Ila mimi naishi na mke wangu, pia kuna mdogo wangu ambaye ni mgeni. Amekuja juzi juzi hapa, yani sio mwenyeji sana. Nimeweza kukutana na kina dada akasema kwamba kuna mtoto wa kike ambaye alifanyiwa ukatili na vijana wasiojulikana, ila ikaonekana kwamba amekuja kwenye amesaidiwa akaletwa kwenye hiyo hospitali hapa. Sitakuwa mmempata mtu kama huyo hapa.
Hatujapokea mgonjwa kama huyu.
Hebu ngoja kwanza. Ni mtu aina gani kwanza wewe unamzungumzia wewe?
Ni dada mmoja pia anaitwa Vicky, ni mrefu, sio mrefu sana, ni kama mweusi mweusi hivi, ana t-shirt nyeupe na sketi ya kijani.
Oh. Oh. Sawa. Nurse Gloria. Nakuomba kidogo kuhudumia wale wagonjwa wodi ya 7, kaongezee maji. Umesema ni mtu wa aina gani?
Anaitwa Vicky, sio mrefu, ni mfupi, ana t-shirt jeupe na sketi ya kijani.
Hapana ndugu yangu. Kwa kweli hatujawahi kupokea mgonjwa wa aina hiyo hapa.
Hebu ngoja kwanza. Nimeambiwa kwamba aliweza kufanyiwa ukatili. Sawa?
Ndio.
Akaletwa kwenye hospitali hii hapa. Samahani daktari, kama utakuwa umemuona, naomba basi unieleze, maana ni mdogo wangu mimi ambaye ametoka mpaka leo ni siku ya pili, sijui aliko.
Hapana, hapana. Mimi ningekuwa nimemtibu ama angekuwa ametibiwa na manesi wengine, aidha Nesi Gulo. Hapana, mimi tungesema ukweli. Sasa aje mgonjwa hapa tusiseme jamani. Eh? Hapana, hatujawahi kumuona.
Basi sikia daktari.
Ndio.
Nakuomba sana. Ukimwona mtu kama wewe unijulishe. Ngoja mimi niendelee kumtafuta, labda pengine wameweza kunielekeza vibaya.
Sawa.
Nakuomba sana kama ukimuona uweze kunijuza.
Usijali ndugu yangu, usijali. Usijali.
Ukimuona nakuomba unijuze ndugu yangu.
Okay, sawa, usijali ndugu yangu, usijali.
Hakika sijielewi.
Shida nini?
Nahisi kichwa kimeshakuwa kizito sana. Siwezi nikakaa hapa nyumbani bila kujua mdogo wangu aliko. Kwa hiyo sijui hata nitampata wapi mdogo wangu.
Hebu kaa kwanza.
Siwezi nikakaa kwa sababu nakalia nini sasa hapo kwa mfano?
Kaa basi tuongee, hata kama ukiwa umepaniki nini, kaa.
Hata kama tukiongea mke wangu bado haisaidii kwa sababu wewe naona umeshachoka kumtafuta mdogo wangu. Acha tu mimi nimtafute peke yangu. Kuna nielewa?
Kaa basi tuongee kwanza, hata kama ukipaniki unaongea maneno mengi na hata sikuelewi. Hebu kaa kwanza basi.
Yaani muda ambao nitakaopoteza kukaa hapa. Laiti kama ningekuwa naupoteza kumtafuta mdogo wangu, pengine hata ningefanikiwa kumuona. Hivi wewe haufikiri leo ni siku ya ngapi hayupo hapa?
Shaanza mdogo wangu, mdogo wangu kila muda. Na maana tusipumue humu ndani, si ndio? Si mtu mzima yule, ashakuwa mtu mzima lakini.
Sikia nikwambie mwanamke. Furaha yangu kaa humu ndani mpaka nimuone mdogo wangu. Laiti kama ingelikuwa ndo mdogo wako wewe, ungejisikiaje? Hana ndugu, hana mtu yote wa karibu. Huyu rais atakuwa yuko wapi? Au nini kimemkuta kibaya? Hapo ananiambia tu eti nikae nikae nikae. Sikia nikwambie, mimi naenda kumtafuta mdogo wangu. Sioni furaha kukaa humu ndani. Huyo ni mdogo wangu na sitaki masuala mengine, mimi naenda.
Kwa ndo umefikia huko, si ndio?
Odi. Asante. Jamani, hata viti hapa hamna. Habari dada.
Salama, habari vipi?
Nzuri, hatukuoni.
Shoga yangu mambo.
Poa vipi?
Safi za siku.
Nzuri, za siku.
Nzuri za toka siku ile.
Nzuri, vipi utokako huko?
Kama kawaida ndugu yangu, vipi? Leo tumerudi tena.
Hapa sawa mmerudi, lakini ile hela mimi mwenzio bado sijaipata.
Hujaipata?
Bado sijaipata hiyo hela. Nimejaribu kuangalia katika mizunguko yangu yote, nimezunguka, sijaipata. Mume wangu naye ndio hivyo nimemwambia, anasema naye hajapata.
Tuna kazi za kufanya, tuna kazi za kufanya ambazo tunaacha kazi zetu kukufuata wewe.
Ndugu yangu. Hapa si tunaacha kazi zetu tunakufuata wewe.
Jamani, tusubirianeni,
Ah, hamna, umezidi.
Wewe subiri.
tuvumilianeni.
Wewe sikiliza.
Umezidi.
Hapana, mimi
Usituchanganye.
Yaani mguu wangu na mguu wa
sijazidi jamani.
Hela ulichukua ukatumia wewe.
huyu kukufuata wewe, maana yake huyu umemzungusha, maana yake ndo umekuja mimi.
Alafu sasa hivi umeanza kutuzungusha sisi.
Mimi nilikuwa nategemea kwa mume wangu hela
Huyo mume
Unategemea kwa mume
kwamba
wako kupa
wako.
ataniletea.
hela mpaka leo hivi mume wako umemzungusha.